Kana ala alislami ashfaqa ahli, walikuwa hao watu wawili kwenye Uislamu ndio walio na huruma zaidi katika watu wake. Kana ala alislam, walikuwa hao watu wawili Abu Bakar na Umar, ashfaqa ahlihi, ndio walio na huruma zaidi katika watu wake. Wa huma lidini Muhammadin jabalani, na wao kwa ajili ya dini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni majabali mawili, sio watu mchezo. Tukisoma katika tarikhi yao tutaona kazi walizozifanya, utaamini kwamba wao walikuwa ni jabalani. Kazi kubwa waliifanya ya kujenga na kuimarisha misingi ya Uislamu na kuyaendeleza yale aliyoyatamani Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hakuna jambo katika mambo makubwa yaliyotokea katika historia ya Kiislamu kama kuziangusha dola mbili kubwa ambazo ilikuwa ndio super power kwa wakati huo. Yani kama sasa mathalan Uislamu upo, alafu kuna nchi hizo ni nchi kubwa zenye nguvu duniani na ushawishi kama Amerika, Marekani na Russia. Sasa Uislamu usimame alafu uziangushe zile nguvu, Uislamu uzishinde nguvu zile, Uislamu uko juu. Hii kazi ilifanywa na bwana mmoja akiitwa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Ndani ya miaka 10 tu alihakikisha Imperatoriyat Rum, Roman Empire iliyotawala kwa miaka mingi duniani ilianguka. Roman Empire ilianguka katika zama za Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, na walikuwa wamekalia kwa mabavu ardhi ya Palestina na msikiti mtakatifu wa Al-Aqsa, Masjid Al-Aqsa, lakini ilibidi waisalimishe funguo ya Masjid Al-Aqsa kwa Umar. Kuanzia miaka hiyo wakati wa Umar mpaka leo, mpaka ilipokuja kuporwa na Mayahudi, Uislamu ilikuwa iko chini yao. Kama iliporwa kidogo basi ilirudishwa, lakini hasa aliyeikomboa na kuingiza katika Uislamu ni huyo Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, ambaye Mashia wanamtukana, alafu huku wakijidai kwamba wao watetea Palestina, watetea wa Palestina, watetea Masjid al-Aqsa na wana siku ya Quds, lakini wanamsahau ni nani aliyeingiza hiyo Quds na hiyo al-Masjid al-Aqsa ndani ya Uislamu, ikawa iko chini ya himaya ya Uislamu na kuitoa kwenye mikono ya Roman Empire. Nani? Ni Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu. Hili hawawezi kulieleza, wataelezea Quds juu juu tu, wajua Quds, wajua hivi Waislamu wadhulumiwa, kishamaliza wale mikate, maandazi na michuzi wende zao basi, lakini hawatataja kwamba aliyekwenda kuikomboa na kupewa funguo ya kuichukua Masjid al-Aqsa tangu wakati huo ni bwana mkubwa mmoja akiitwa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu wa arda. Huku ni kuivuruga na kuipindua historia na kuifanyia khiana historia, ikiwa itazungumzwa Quds alafu asizungumzwe Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Kadhalika katika wakati wake aliangusha dola ya Wapersia, dola ya Waajemi, Daulat Faris. Ilikuwa ni dola yenye nguvu, imetawala sehemu kubwa katika ulimwengu, hasa upande wa mashariki. Roman Empire iliingia mpaka katika sehemu ya Jaziratul Arab na mpaka Afrika, nchi za Misri, Ethiopia na nyinginezo, na Ulaya yote ilikuwa iko chini ya Roman Empire, na ndio wenye kanisa hili la Roman RC, Roman Catholic, tangu miaka hiyo kabla hajazaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa Roma wako hivyo, mpaka Qur'ani imetaja sura yao, Alif Lam Mim, ghulibati Rum, wameshindwa Warumi, Waroman wameshindwa, walipigana wao na Waajemi, Mapesians, wale wanaabudu moto, wanaabudu mizimu, hawa wanadai wanamfuata Yesu Kristo, ni ahlul kitab. Sasa panapotokea migogoro baina ya wenye kuabudu mizimu na Na wale wenye kitabu wanaosema wanafuata kitabu kutoka mbinguni, basi Waislamu wataka wale wenye kuabudu mizimu washindwe. Sasa walipopigana wakashindwa wenye kitabu Warumi. Sura ikaeleza habari hii kwamba Warumi wameshindwa, ghulibat Rum. Lakini baada ya kushindwa kwao na wao watashinda. Alhasil, dola hizi ziliangushwa wakati wa Umar, na ghanima ngawira yani za daula ya Faris na Rum zikaja ndani ya dola ya Kiislamu. Hapo ndipo chanzo cha utajiri kwa Waislamu. Waislamu wakatajirika sana, dola ya Kiislamu ikawa na nguvu, neema ikaingia, waliokuwa mafakiri wakawa matajiri. Na si kazi ndogo. Ukisoma masala ya vita vya Nahawand na vinginevyo utaona watu tadhhiya ilikuwa ni kubwa, si jambo dogo. Waislamu wakienda 3000, 5000, jamaa wanakuja laki, laki na 20. Wao wanakwenda na mafarasi, farasi 50, farasi 100, wenzao wamepanda mandovu, tembo, ndovu. Farasi akimuona tembo akimbia. Vita ngumu, lakini walishinda Waislamu. Zikaanguka imperatoria hizo, na ndio Uislamu ukaingia Misri. Uliingia Misri Uislamu. Mtume swalla salam hakufika Misri, hakuvuka bahari kwenda Misri, wala hakupita jangwa la Sinai kwenda Misri, hajafika Misri. Na wala alipokuwa Mtume swalla salam yuko hai, Uislamu ulikuwa haukuingia Misri. Bado watu wa Misri wanafuata Ukristo na wengine wakifuata ibada za kuabudu mizimu. Hakukuwa na Uislamu. Lakini Uislamu uliingia Misri katika wakati wa Umar, baada ya kuanguka dola ya Warumi. Akampeleka sahaba anaitwa Amr ibn al-As, akamweka pale Misri, akawasomesha watu ilmu. Hivyo hivyo miji ya Persia, yani Irani ya leo, mpaka Azerbaijan huko wapi, mpaka nchi baadhi ya nchi za sehemu katika nchi za Afghanistan. Mapeshi walikuwa wametawala kote huko na mpaka katika Iraq na Kurdistan na sehemu nyingine, lakini walisambazwa wakatolewa wote. Uislamu ukasimama katika zama za nani? Za Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Na ndipo pale majusi wale wenye kuabudu moto walipopatwa na hasira, wakampenyeza yule mtu wao akiitwa Abu Lu'lu'in al-Majusi, akaingia Madina kama mfundi wa kufua vyuma. Ndio siku akamvizia Umar radhiallahu ta'ala anhu katika salati al-fajr, akamdunga mabisu kwenye mwili wake. Ndio sababu ya kufa Umar radhiallahu anhu. Ameuliwa na mtu kutoka sehemu za Iran. Iran zamani ilikuwa hitu Iran, ilikuwa ni Faris, miji ya Faris. Kwa ni watu wamefanya kazi kubwa. Ukisoma historia yao na kazi walizozifanya utashangaa, huyu Muislamu wa vipi anaweza kumtaja kwa ubaya mtu kama huyu Umar ibn Khattab, na hii kazi aliyoifanya na mikakati na mipango aliyoiweka. Kweli atakuwa huyu ni Muislamu wa kisawa sawa? Lakini shida ni kwamba watu hawajui hawa masahaba, wala hawajui kitu gani walikifanya kwa maslahi ya huu Uislamu. Hawajui masahaba hawa ni kina nani na waliufanyia nini Uislamu. Kwa hiyo kwa wao si Omar si kitu, hata akitukana si Omari tu. Yaani kama jamaa mmoja Omari hivi, sijui fundi viatu, sijui Omari sijui ni ofisa fulani, sijui au yani kama Omari fulani hivi. Hawaoni kwamba ni Umar ibn al-Khattab, khalifatu Rasulillah, thani al-khulafai ar-rashidin, na kazi aliyoifanya muda mfupi tu katika uhai wake. Pale Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipokuwa akimwelezea Umar radhiallahu ta'ala anhu, anasema innahu qad kana fi ma madha qablakum min al-umam muhaddathun, walikuwepo katika watu waliokuwa kabla yenu watu ambao ni muhaddathun, yani mtu anapewa ilhamu ya jambo na kufahamu haki na sawabu, akitazama tu haki ni hii, hii batil, Allah humfunulia baadhi ya mambo. Walikuwepo katika watu waliotangulia kabla yenu. Sasa anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa innahu in kana fi ummati hadhihi minhum fa innahu Umar ibn al-Khattab, kama akiwepo katika umati wangu huu watu wa aina hiyo, basi ni huyo Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Na ndio maana sehemu nyingi sana alimshauri Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalia kadhia ya hijab, watu walikuwa ingia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wawaona wake zake, hakuna hijab. Umar akamwambia, Rasulullah, watu waingia na kutoka, kwa nini usiweke hijabu? Zikaja aya za hijabu na mfano wa mambo kama hayo, matukio mbalimbali tutayaona katika ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alimpa ilham au alimwafikisha Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, bali hutajwa katika karamati zake. Anasema siku moja alituma jeshi likienda huku kupigana Mafursi. Kiongozi wa lile jeshi alikuwa Saria, mtu mmoja akiitwa Saria. Wakati kujua mimbar anahutubia, Saria ameingia mahali atakulipeleka jeshi mahali hivi kwenye njia ya majabalini pale pale, Umar kujua azungumza kitu kingine, mara akapiga makelele, ya Saria aljabal. Watoto watazamana, kuna nini? Haya maneno mbona siwe hapa kwenye khutba? Lakini watu walikuwa wana hofu kidogo kuzungumza na Umar, wana mpaka hivi. Lakini Abdurrahman bin Auf baadaye alimfuata, vipi, mbona unasema maneno yale? Watu waniuliza uliza, mbona umesema vile wewe? Baada ya muda ikaja taarifa ya kwamba Saria alisikia sauti ikimwambia lazimiana na jabali, na akawapeleka watu kwenye jabali, ikawa ni salama kwao dhidi ya jeshi la Wafursi, akasalimika. Sasa masafa haya yote alionaje na yule kasikiaje? Hutajwa katika karamat za Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu wa arda. Mtarejea mtaangalia siha ya habari hii. Alhasil kwamba ni mtu mulham, ni mtu bora, na kama zagaiwa nishani kwa ajili ya kutumikia mambo fulani, basi ilikuwa anastahiki zaidi ya hizo nishani, radhiyallahu ta'ala anhu. Lakini tunachokizungumza, inakuwaje mtu anadai Uislamu kwamba yeye ana mapenzi na Uislamu, alafu anawachukia wale waliotumikia Uislamu kiukweli kabisa, wakatoa mali zao na nafsi zao kwa ajili ya kuuendeleza Uislamu mbele. Aja mtu anufaika na ule Uislamu, yeye ndo apata kutoka kwenye ule Uislamu, alafu anachuki na watu waliotumikia Uislamu. Hakuna alichokifanya mtu. Ukiuliza wewe umefanya nini, babako kafanya nini, babu yako kafanya nini? Babu alitoa kiwanja kwa ajili ya msikiti, basi hivyo tu. Alikuwa akifanya vile na vile, kasoma maulidi makubwa, hivyo tu. Sasa muangalie nafasi na mambo waliyofanya watu bwana. Kwa hiyo wajibu wetu sisi, wajibu wetu kama vile ulikuwa wajibu kumfahamisha mtume wetu sallallahu alaihi wa alihi wasallam afahamike, na kuzifahamisha sunna zake kwa watu, watu wazifahamu, na kuwahimiza watu kuzisimamia na kuzitekeleza. Basi hivyo hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na maswahaba zake na marafiki zake na vipenzi vyake na watetezi, ndio hawa. Tuwahimize watu, watu wawajue hawa ni kina nani, watu wazima na watoto, na tuwatetee, tutetee heshima zao. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa jambazi kwamba marafiki zake ndio ni majambazi. Maana jambazi rafiki yake jambazi bwana. Almaru ala dini khalili, siku zote mtu yuko kwenye tabia ya rafiki yake. Sasa akiwa rafiki yake Abu Bakar, rafiki yake Umar radhiallahu anhuma, alafu hawa hao ni majambazi, waizi, madhalim, makafiri. Haya, sasa huyo mtume wa vipi? Mtume wa vipi huyo? Marafiki zake watu wabaya namna hiyo, wake zake waovu. Sasa huyo ni mtume namna gani? Ukiulizwa wale watu wa dini nyingine, Wakristo, Mayahudi, makafiri wote na dini zao, ukiuliza watu bora zaidi katika hiyo dini yenu ni kina nani, utakutajia kina Petro, yani wale wanafunzi wa Isa. Sasa Isa alikuwa na wanafunzi wake, miongoni mwao ni Petro.
Katika hawari wa Isa, ni mtu bora kabisa katika umma. Sasa wao wanaona wale ni watu bora kabisa, wale wanafunzi 12 wa Isa ni watu wa kisawasawa kabisa. Leo wewe ukiulizwa watu waovu ni kina namba moja, wataja maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alafu wadai Uislamu. Wewe si Muislamu, huwezi kuwa Muislamu na jambo hilo na hali hiyo. Kwa hiyo ni lazima sisi tutangaze jambo la watu hawa, watu wajue na wajue fadhila zao. Kana ala lislami ashfaqa ahli, walikuwa kwenye Uislamu ndio walio na huruma zaidi katika watu wake. Wa huma lidini Muhammadin sallallahu alaihi wasallam jabalani, na wao kwenye dini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni majabali mawili. Ukitaja almuhajirun huwezi kuwakwepa watu wa namna hiyo, eh? Asfahuma, ndio walio wasafi zaidi katika wao kwa wao. Aqwahuma, ndio wenye nguvu wao zaidi. Akhshahuma, ndio wenye hofu zaidi. Atqahuma, ndio wenye takwa zaidi. Fi sirri wal i'lani, katika siri na dhahir, ni watu wa kisawasawa, eh? Asnahuma, ndio waliokuwa bora, ni watukufu. Azkahuma, walio watakasifu. A'lahuma, ndio waliokuwa walio juu zaidi. Aufahuma, ndio waliotimia zaidi. Fil wazni, katika mizani. Warujhani, na nguvu katika mizani, wao wana nguvu zaidi na wako juu zaidi. Siddiq wa Ahmad sahibu lghari. Siddiq yani rafiki mno Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye ni as-Siddiq. Sahibu lghari, rafiki katika pango. Alladhi huwa fil magharati wan nabiyyu ithnani, ambaye yeye walipokuwa katika pango na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni watu hawa wawili. Ndio maana akasema Allah, illa tansuruhu faqad nasarahu Allah, kama msipomnusuru yeye basi Allah ameshamnusuru yeye. Idh akhrajahu alladhina kafaru, wakati walipomfukuza wale waliokufuru, walimfukuza Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina. Thani ithnain, hali ya kuwa wa pili kati ya watu wawili. Idh huma fil ghar, wakati walipokuwa katika pango. Idh yaqulu li sahibihi, wakati aliposema kumwambia rafiki yake, la tahzan inna Allaha ma'ana, usihuzunike, hakika Allah yu pamoja na sisi. Amwambia sahibi yake, usihuzunike, Allah yu pamoja na sisi. Aya hii ilishuka baada ya kuwa wameshaingia kwenye pango, wametamakani mule ndani. Mara Abu Bakar radhiallahu ta'ala anhu aona watu je lile pango wapita pita, nyayo zao zakanyaga pale pale wao walipokuwa wamekaa. Abu Bakar radhiallahu anhu akasema, ya Rasulullah, law nadhara ahaduhum tahta qadamaihi la absarana, lau mmoja atizama chini ya nyayo zake atatuona sisi, tuonekana Rasulullah. Huyu jamaa alisimama hapo akiangalia hapo atatuona sisi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Abu Bakar, ya Aba Bakrin, ma dhannuka bithnaini llahu thalithuhuma, wewe unadhania nini kwa watu wawili ambao watatu wao ni Allah? Unadhania vipi? Allah subhanahu wa ta'ala atatuacha tu hivi? Ndio Allah akayasema maneno haya, illa tansuruhu faqad nasarahu Allah idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain idh huma fil ghar idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Adhin.